Kufuatia ukatili wa polisi na mashambulizi kwa wanahabari na vitisho kwa vyombo vya habari dhidi ya kuripoti maandamano ya kupinga serikali, wanahabari kutoka maeneo mbalimbali nchini wameandamana kutafuta haki kuhusu dhuluma kwa wanahabari na vitisho vya kufunga vyombo vya habari, wengi wakionekana kubeba mabango yenye maandishi tofauti. Uhuru wa habari ikiwa haki ya kikatiba nchini, wanahabari hawa wamekashifu vitendo vinavyonuia kuhujumu haki za wanahabari na vyombo vya habari, ikiwemo kutekwa nyara na kunyanyaswa kwa baadhi ya wanahabari, huku wakitaka uwajibikaji kamili kutoka kwa idara ya IPOA kwa kuhakikisha kuwa maafisa wote waliohusika na dhuluma hizi wafunguliwa mashtaka.
We therefore demand immediate action on the following issues: accountability for illegal shootings, beatings, abductions, and harassment of journalists in the last few weeks, details of which are in the public domain. Prosecution of rogue police officers, including the one who shot our journalists in Nakuru, and also assurances of the safety of all journalists working in the country.
Tunataka polisi ambao wamekuwa wakijeruhi wanahabari wetu wachukuliwe hatua, kwa sababu hatujaona yeyote akichukuliwa hatua tangu mwaka uliopita.
Ijapokuwa kumekuwa na propaganda kuhusu vyombo vya habari kwenye mitandao, wananchi wamepongezwa kwa kuwaunga mkono waandishi wa habari kupambana na propaganda hizi, wakiwahakikishia kuwa watahakikisha kwamba wanatekeleza wajibu wao.
Access to information is a constitutional right and we have a duty to give all. Kushukuru raia kwa kusimama na vyombo vya habari using social media.
Sisi kama waandishi tunasema tutazingatia our code of conduct, we'll do our job with responsibility.
Upande mwingine, idara ya polisi imewahakikishia wanahabari kuwa itashughulikia malalamishi yao haraka iwezekanavyo na kushirikiana na idara ya IPOA kwenye upelelezi wao kuhakikisha kuwa waathirika wa dhuluma hizi wanapata haki.
It is done by the Independent Policing Oversight Authority, which is an independent agency, and the best we do as the police is to collaborate with the IPOA so that they do their bit. So we remain very open as a service.
Sisami, Undugu TV.